Kampeni ya lishe kwa vijana wetu balehe. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, ukija kuangalia mafunzo yote waliotoa waratibu, tuna kundi maalum kwamba ni kundi balehe, lakini kwa ujumla elimu iliyotolewa inagusa jamii nzima kwa ujumla, kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima. Vitu vitatu vilivyozungumzwa ni kwa upande wa lishe, ustawi wa jamii pamoja na uzazi, afya ya uzazi. Tunaposema lishe, kama tulivyosikia, lengo kubwa ni kwa ajili ya kupunguza utapiamlo au udumavu kwa jamii na kwa watoto wetu. Tunajua kwamba tunavyowekeza sana kwenye lishe, kama utafiti unavyosema, tukiwekeza sana kwenye lishe tutakuwa na taifa bora, tutakuwa na watoto ambao wote wakienda darasani wanakuwa na uelewa mzuri. Lakini tukizembea kwenye lishe, sasa kwa watoto wetu wadogo, tukizembea kwenye lishe kwa kina mama wajawazito kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wakati wa kujifungua, ujue kwamba kizazi au mtoto tunaenda kumpata, tusipomkazania pia kwenye lishe, tunaenda kutengeneza taifa ambalo haitakuwa na tija.
Vyakula vya sukari kwa wingi, vyakula vya kukaanga kaanga, marosti rosti, miogo miogo ya kukaanga, nyama nyama, hivi vyote tuviepuke, kwani vitatusababisha kuwa na unene uliopitiliza, kibonge, la damu kuwa juu, saratani, kisukari na ugonjwa wa figo hapo baadaye. Kwa sisi watoto hatupaswi kula mavitu hayo ya sukari sukari, mabiskuti biskuti, mapipipipi nini, tuviepuke. Aidha, na wasihi wazazi waliokopo hapa pamoja na walimu wetu na walezi wa watoto wetu kuweza kushirikiana na maafisa lishe wetu wa wilaya ya Magu wanapokuja kutoa elimu hii majumbani, siwafiche watoto, watoeni ili wapate matone ya vitamini A, dawa za minyoo na dawa nyinginezo. Nawaagiza wataalamu wetu wa lishe katika wilaya yetu ya Magu, wekeni mkazo zaidi kwenye kutoa elimu ya lishe ili kuweza kuwa na watoto katika jamii yetu walio na afya bora, kwani kufanya hivyo kutasaidia kupunguza changamoto ya kuondokana na maradhi yatokanayo na ukosefu wa chakula bora. Mkazungumze na wananchi, toeni elimu ya kutosha, ongezeni mikakati madhubuti ili kukabiliana na changamoto mbalimbali za lishe katika wilaya yetu ya Magu. Ndugu zangu, suala la kukabiliana na changamoto zitokanazo na ukosefu wa lishe bora nchini, ikiwemo tatizo la utapiamlo, udumavu, ukondefu na upungufu wa damu kwa wajawazito na watoto katika jamii zetu, si jukumu la serikali peke yake. Hivyo, chukueni fursa hii kuitaka jamii yetu kuweza kubadilika na kuweka msisitizo zaidi kwenye suala la lishe kwa watoto ili kuweka msingi wa kuwa na afya bora kwa watoto wetu.